Onika Tanya Maraj, wengi tunamfahamu kama Nicki Minaj. Haya ni mambo matano usiyofahamu kuhusiana na Nicki Minaj. Moja, baba yake alikuwa mwimba kwaya na alikuwa mraibu wa madawa ya kulevya plus pombe, na sio kumpiga tu mama yake nyumbani, bali mwaka 1987 aliichoma nyumba yao waliokuwa wakiishi. Namba mbili, Nicki Minaj alizaliwa St James, Port of Spain, mji unaopatikana Trinidad and Tobago. Ni visiwa mapacha vinavyopatikana katika ukanda wa Caribbean. Aliingia Marekani kinyamera mpaka mwaka jana 2024 ndipo alipothibitisha kwamba wakati anahamia Marekani hakuwa na uraia wa Marekani, ila wazazi wake walipata hati ya kuishi Marekani moja kwa moja, permanent. Namba tatu, Nicki Minaj alianza kwa kujiita Cookie, kutoka Cookie mpaka Harajuku Babi, kisha akajipata kwenye Nicki Minaj. Namba nne, kwenye mahojiano yake na Rolling Stone, Nicki Minaj alitusanua kwamba alishawahi kutoa ujauzito enzi za ujana wake na namnukuu, "Sikuwa na chochote cha kumwofa mtoto." For now ana mtoto na mtoto huyo amempata akiwa kwenye ndoa na mume wake ambaye alikuwa ni rafiki yake wa utotoni. Mshikaji anaitwa Kenneth Petty. Wana mtoto na mtoto anaitwa Papa Bear, mtoto wa kiume huyo Papa Bear. Cha tano, mwaka 2017 Nicki Minaj alitangaza kuwalipia ada mashabiki zake 30 ambao angewachagua kwenye Twitter na alifanikiwa kufanya hivyo. Shout out to Nicki Minaj. I go by the name Credo the King, the first king of 21st century.